Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Katika kipindi kilichopita tuliongelea kidogo tu juu ya uinjilishaji. Hasa kwa namna ya pekee niliongelea juu ya vikundi vikubwa vitatu: kikundi cha shirika la Roho Mtakatifu kilichoingilia kutoka Zanzibar kikaja Bagamoyo, na kutoka Bagamoyo kikaingilisha toka Morogoro na kupanda mpaka Kilimanjaro na Arusha. Na kikundi cha pili kilikuwa misionari wa Afrika au mapadri weupe, White Fathers, kilichoruka kikaanzia Tabora kikapanda mpaka kanda yote ya Ziwa na kikaenda kanda yote ya Tabora na kanda na Sumbawanga mpaka Mbeya. Hivyo tukaona jinsi gani hivyo ndio vikundi vitatu vianzilishi vya uinjilishaji, na vikundi vingine baadaye vilivyokuja, Wakapuchini, Wakonsolata, Mamerino, Masalvatorian na wengine tumewaongelea. Leo ningependa hasa kwa namna ya pekee kuongelea juu ya upadre, kwa sababu wakati tunaadhimisha miaka 150 ya uinjilishaji, vile vile mwaka 1917 tunaadhimisha miaka 100 ya mapadre wa kwanza wazawa wa Tanzania. Mapadre wa kwanza wazawa kwa sababu walikuwa katika kanda ya Ziwa, nitaanza kuongelea juu ya kanda ya Ziwa kwa kinaganaga zaidi. Kanda ya Ziwa, uinjilishaji hasa katika sehemu ya Bukoba ulikuja kuanzia mwaka 1892 pale Askofu Hilt alipofukuzwa kutoka Uganda. Kati ya vita vya kwanza vilikuwa vita kati ya Wakristu na Waislamu, na vita vya pili vikawa kati ya Wakristu wenyewe, Waanglikana dhidi ya Wakatoliki. Na kwa sababu Waanglikana walikuwa na majeshi ya serikali, wakawafukuza Wakatoliki na wakakimbilia katika sehemu ya Ujerumani ambayo wakati ule ilikuwa ni Afrika ya Mashariki ya Kijerumani, ambayo siku ya leo ndio ilikuwa Tanzania bara. Na alipoingia akaanza misioni yake ya kwanza Kashozi, na hiyo ilikuwa mwaka Disemba mwaka 1892. Na kutoka Kashozi akaenda kwa jimbo la Rulenge Ngara sasa katika misioni ya Katoke mwaka 1897. Na akatoka pale akaja kuanzisha seminari, na hiyo alianzisha katika bonde linaitwa Kegoromora, ni bondeni kabisa. Na wakati pule walimweka pale kwa sababu walikuwa ni mahali pa kufanya matambiko, mahali ambapo hapakuwepo na afya nzuri, wakidhania wamisionari hawa, kwa sababu mtemi wa pale Kaigi alikuwa hapendi wamisionari, akisema wakienda pale watakufa. Na kwa kweli walipokaa pale akaona watoto wake aliowapeleka pale kama wa seminari watakufa, na hasa alitaka kuleta vijana wengine kutoka Mwanza na kutoka Rwanda. Wakati ule ile vikariati ya Nyanza ya Kusini ilikuwa inachukua kanda zima la ziwa, isipokuwa kisehemu kidogo tu cha Shinyanga, na ilikuwa inachukua vile vile nchi nzima yote ya Rwanda. Hivyo akahamishia mwaka 1904 akahamishia seminari yake kule Rubya. Rubya ni mahali penye mlima, penye baridi, penye hewa nzuri. Na kule kwa kawaida kuna ndizi nyingi sana na mazao mazuri sana.
Na akasema hapa watoto wangu watapata chakula na wataweza kuendelea vizuri. Hivyo seminari ndogo ya kwanza ile ilianza mwaka 1904 kule Rubya. Na kule Rubya alipoanza, watu wote hasa wamisionari wenzake walidhania anaanzisha sekondari skuli ya kawaida tu kwa ajili ya kupata makatekista waliohitimu hitimu vizuri. Lakini yeye toka mwanzo alitaka kuwa na mapadri. Alitaka kuwa na mapadri. Hivyo kila kitu alichowafundisha akawafundisha Kilatini kabisa kama waseminaristi wengine wa Ulaya. Akawafundisha masomo yote, wakapata elimu sawa sawa kama vijana wanaojifunzia Ulaya. Mpaka ikafika mahala wamisionari wenzake wakaanza kumshtaki kwamba huyu anawapa elimu kubwa mno, inawazidi wa Afrika. Ukisoma barua zake analalamika, anasema mimi kama ninachokifanya sio kizuri, kwa nini mimi uniruhusu? Mimi najua kwamba Waafrika wana uwezo wa kuwa mapadri. Na kwa kweli ndiye akaanza ile seminari ya Rubya, ikaanza kukua. Seminari za kwanza walikuwa wanaishi katika nyumba za msonge. Bahati nzuri hazikuungua moto. Hatukupata maafa yoyote katika historia yao, hakuna mahali wanaposema kwamba ziliungua moto. Lakini waliishi katika nyumba zile za msonge. Na pale Rubya alipata waseminari wengine kutoka hapa Bukoba. Ninapoongea Bukoba naongea juu ya Kagera nzima. Na kuna na wengine walitoka hasa Usukumani. Kwa namna ya pekee walitoka katika kisiwa cha Ukerewe, hasa Kagunguli, ilikuwa misioni ya zamani sana, na walitoka wengine Kome ambayo sasa hivi iko katika jimbo la Geita. Na leo Kagunguli Ukerewe iko katika jimbo la Bunda. Lakini kwa kawaida tunaifahamu kama Mwanza. Tunaifahamu kama Mwanza kwa sababu ni juzi juzi tu zimekatwa kutoka jimbo la Mwanza. Hivyo na jimbo kuu la Mwanza kwa kweli nalo linafurahi. Hivyo alafu wengine walitoka Rwanda. Akaleta waseminari wengine kutoka Rwanda. Hivyo wakakaa pale. Wale waliotoka Rwanda walifurahi sana kwa sababu Rwanda iko milimani na hali ya hewa ilikuwa nzuri kwa ajili yao. Waliotoka Bukoba ilitegemea alikuwa ametoka Bukoba sehemu gani. Lakini waliotoka Mwanza waliona shida mbili. Shida ya kwanza ni baridi, kwao ni joto. Na shida ya pili walikuta huku Bukoba wanakula ndizi asubuhi na jioni, nao wamezoea ugali. Hivyo ilikuwa shida moja kubwa walioipata unaposoma katika vitabu vyao. Lakini wakaendelea wakajifunza vizuri. Na kwa sababu katika mtindo wa mapadre weupe wa shule walikuwa wanaanza kule maparokiani au kwenye vigango, shule za kwanza kwenye vigango kule ndio wanajifunza kusoma na kuandika na nini na nini. Wale waliokuwa na akili wanakwenda kwenye shule ya parokia, na katika shule ya parokia ndio pale wanaanza kujifunza vizuri. Sasa walio akili sana ndio wanatolewa kwenye shule ya parokia, ndio wanachaguliwa kwenda seminari. Hivyo seminari ilikuwa kabisa na watu wenye akili sana. Na ukisoma walivyokuwa wanaandika, wale waseminaristi wa kwanza wanaandika vizuri sana. Kijerumani walikuwa wanakiongea vizuri mno. Na kila kitu wanaandika, hata na sentence fasaha walikuwa wanaandika vizuri sana. Ndio sababu alikuwa na hakika kwamba hawa wataweza kuwa mapadre kama mapadre wengine. Naongelea juu ya hii seminari ya kwanza, lakini nayo yaongelea kwa seminari hii ni kwa seminari zote zilizoanza. Wamisionari katika seminari zote, ingawa nyingine zilianza baadaye, lakini wote ulikuwa ni mtindo ule ule. Lakini naongea huku akinaganaga ili tuone na mitindo mingine yote na namna jinsi gani walivyokuwa wanafanya. Na wakaendelea na seminari hiyo. Seminari hiyo walipofika darasa la tuseme ni kama darasa la 10 hivi, kama ukihesabu miaka, unajua walikuwa wanaanza sita wanakuja mpaka prima. Wanaanza la sita mpaka wanafika la kwanza. Akifika la kwanza ndio hapa anakuwa amefuzu. Sisi tunaanza la kwanza tunakwenda tunapanda. Lakini basi, lakini kwa kweli elimu walioipata, uite la 10 uite nini, ilikuwa ni elimu ile ile kama tunayoipata leo wa vijana wetu wanaomaliza kidato cha sita. Ni elimu ile ile kwa kiwango kile kile walikuwa wanaipata kule Ulaya. Ambapo kwa kiwango cha Ulaya walipokuwa na elimu ile walikuwa wanakwenda chuo kikuu. Na sisi hapo ndio mwaka 1909 akaamua kuanzisha seminari kuu. Na seminari kuu akaianzisha pale pale Rubya. Bahati nzuri, ingawa majengo mengine mengi yalishavunjwa, ile msonge zote zilishavunjwa, kale kanyumba waliko kajenga kwa seminari kuu ka kwanza, kale ka darasa la kwanza mpaka leo kapo. Mpaka leo kapo kale kajengo kaliko kuwa ka kwanza, ambako kalianzishwa seminari kuu ya kwanza inaitwa ya Mtakatifu Leo, mpaka leo kapo kale kajengo.
Na bahati nzuri tunapoadhimisha miaka 100, kale kajengo katakuwa kwa kweli ndio kilele cha mahali pa kuweka kumbukumbu ya miaka 100 ya upadre. Walipoanza seminari kuu, akaleta walimu kutoka Ulaya, mapadre wazuri. Padre Laurier alikuwa ndiye mwalimu mkuu wa shule pale, wakafanya kazi nzuri sana. Lakini pale vile vile ndiye akaanza mgongano na mapadre wenzake. Mapadre wenzake walikuwa hawaamini kwamba Mwafrika anaweza kuwa mpadre wa kiwango kile kile kama padre wa kizungu. Wengi walikuwa hawaamini, ni kweli kabisa. Mpaka ukisoma walimshtaki, wakasema anataka kufanya mapadre kabla hajapata hata Wakristo, kwa sababu Wakristo bado ni wachache na Wakristo wengine bado wanakwenda kwenye ushirikina, bado wanafanya nini. Sasa hawa kwa watoto wa hawa utapata, na wengine hawa ndio Wakristo wa kwanza waliobatizwa na wamebatizwa seminari na wanapo nyumbani ni ushirikina mtupu, hawa utawafanyaje mapadre? Walimshtaki. Akaandika Roma akasema, kama mnadhania mimi kama askofu nimekosea, naomba nijiuzuru. Lakini bahati nzuri Roma ikasema endelea. Hivyo wakaendelea vizuri mpaka wakamaliza. Mpaka wakamaliza. Na ndipo pale Bukoba, pale Rubya pale pale tarehe 15 mwezi wa 8 ndio wakawapata mapadre wa kwanza. Ndipo wakawapata mapadre wa kwanza. Na mapadre wa kwanza walikuwa wanne. Mapadre walipopita pale walikuwa 6. Wawili walikuwa au wanne walikuwa wa Tanzania na wawili walikuwa wa Rwanda. Na wale wa Tanzania wawili walikuwa wa jimbo kwa jimbo la Bukoba leo, na wawili walikuwa wa jimbo la lilikuwa jimbo la Mwanza, lakini baada ya kukatwa mmoja akawa wa jimbo la Bunda na mwingine akawa jimbo la Geita. Lakini kanda nzima ya ziwa tunasherekea, Tanzania nzima tunasherekea hawa mapadre wa nne wa kwanza. Na mapadre wa nne wa kwanza wale wa kutoka Bukoba alikuwa Padre Wilbard Mpapi. Padre Wilbard Mpapi, bahati nzuri, ndiye padre ambao wengi wamemfahamu. Wengi wamemfahamu. Na waliomfahamu wengi ni kwa sababu ameishi miaka mingi. Amekufa mwaka wa 78. Yeye alizaliwa mwaka 92. Na yeye walimuita Mpapi kwa sababu Mpapi ni wakati ule wa misionari walipofukuzwa kutoka Uganda, wakaja hapa Tanzania, wakaja hapa Tanganyika, wakavita vita vya Mpapi, yani vita vya watu wanaomwamini Papa. Mpapi manake vita vya Papa. Unajua walikuwa na nani ya kuita majina kama hayo. Hivyo wakamuita yeye Mpapi kwamba amezaliwa wakati wa vita vya Mpapi, na alizaliwa pale Kashozi ilipoanzishwa misioni ya kwanza, na wengi wamemfahamu. Na mwishowe alipofika miaka 60 ya upadre wakamfanya monsinyo. Hivyo alikuwa Monsinyo Wilbard Mpapi, huyu anajulikana sana. Wa pili alikuwa Padre Oscar Kyakaraba. Oscar Kyakaraba na mwenyewe alizaliwa kule kule Kashozi, lakini kazi yake kubwa aliifanya katika parokia moja inaitwa Kishogo, na ile Kishogo aliipenda sana mpaka kaitwa mtume wa Kishogo. Alianzisha ile parokia akaikuza, na ndio sababu hata alipofariki alizikwa huko huko Kishogo. Alipofariki alizikwa huko huko Kishogo. Huyu ni padre na mwenyewe alifanya kazi kubwa sana, alianzisha kazi nyingi sana. Padre mwingine ni Padre Angelo Mwirabure. Angelo Mwirabure. Padre Angelo Mwirabure alikuwa padre wa Kome. Padre wa Kome. Kome ndio sehemu sasa hivi ya jimbo la Geita, ni karibu na kuelekea visiwani vya Kome kule. Alikuwa wa Kome. Na huyo padre alipokuja alikuwa mzuri sana, na hata alipopata upadre mimi namjua kitu kimoja. Ndiye alikuwa mwanzilishi, ndiye alikuwa paroko wa kwanza mwa Afrika. Ndiye alikuwa paroko wa kwanza mwa Afrika katika vikariati ya Nyanza. Na ninaposema vikariati ya Nyanza, maana yake ni vikariati yote ya kanda ya Ziwa. Alianzisha parokia moja ya kwanza ya Rutabo. Na uzuri kwamba parokia ya Rutabo aliyoianzisha ndio parokia ile iliyomzaa kardinali wa kwanza, Kardinali Lauriani Rugambwa. Kardinali Lauriani Rugambwa, Mwadhama Kardinali Rugambwa alizaliwa katika parokia ya Rutabo, katika parokia ya Rutabo. Na parokia ya Rutabo ile ilianzishwa na Padre Angelo Mwirabure. Najua kwa nini mtemi wa pale alikuwa amekataa, kwa sababu pale ni pahali pazuri sana. Palikuwepo na makao makuu ya mtemi, na mtemi hakutaka mapadri wazungu waende kule. Alisema wakienda kule watakula nchi yangu.
Hivyo wakamdanganya kwamba tutakutumia makatekista, wakawatuma mapadre wa Afrika. Na mapadre wa Afrika waliokwenda, wa kwanza ni padre paroko wa kwanza alikuwa ni Padre Angelo Mwirabure. Na ile parokia ya Rutabo ni mojawapo ya parokia mashuhuri na nzuri sana katika, sio tu katika jimbo la Bukoba bali kabisa katika kanda nzima ya nani, mkoa mzima wa Kagera, mkoa mzima wa Kagera katika parokia zetu ndio parokia mashuhuri sana, na ndio sababu imemzaa Askofu Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, imemzaa hata na askofu wa leo wa jimbo la Bukoba, Askofu Desiderius Rwoma, naye anatoka katika parokia hiyo ya Rutabo, na ina mapadre wengi sana, mapadre wengi sana, na wengi sana labda wamjua hata Monsignor Pius Rutechura ambaye alikuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu, akawa katibu mkuu wa AMECEA, akawa mkuu wa chuo cha Katoliki cha Nairobi, naye anatoka katika parokia ya Rutabo. Naweza nikawataja wengi sana mashuhuri ambao wametoka katika parokia ile, imejaa sana. Na hiyo paroko wake wa kwanza ni yule Padre Msukuma sijui Msubi hivi Mzinza wa Kome, Padre Angelo Mwirabure, Padre Angelo Mwirabure. Na padre mwingine ambaye kweli alikuwa wa Tanzania ni Celestine Kipanda. Celestine Kipanda yeye alitoka Kagunguli katika visiwa vya Ukerewe, ambayo kwa muda mrefu imekuwa jimbo kuu la Mwanza, lakini baada ya kukata Bunda sasa iko katika jimbo la Bunda. Na watu wa Bunda na Ukerewe wanajivunia yule padre. Na wanajivunia yule padre. Mimi namkumbuka kitu kimoja. Aliandika barua moja Ulaya. Aliandika barua moja Ulaya kwa mkuu wa misionari, ilikuwa nzuri hivyo waliichapa katika gazeti lao. Wakasema, ona Mwafrika anavyoweza kuandika, akiwa bado mseminarista. Akiwa bado mseminarista aliandika insha ya barua, ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa nzuri sana. Lakini anajulikana sana kwa utakatifu wake. Anajulikana sana kwa utakatifu wake, hata watu wanaongelea juu ya miujiza aliyoifanya. Hivyo ukienda kule Kagunguli, ukitaka kujua miujiza ya Padre Celestine, nenda kule Kagunguli. Nenda kule Kagunguli, nenda kule Ukerewe, watakuhadithia vizuri sana juu ya Padre Celestine Kipanda na juu ya miujiza yake aliyoifanya. Lakini ingawa wakati wanapata upadre, jimbo na au vikariati ya Nyanza ilikuwa imeshamegwa. Ilikuwa imeshamegwa na kutengeneza vikariati ya Nyanza ambayo ni kanda ya Ziwa na vikariati ya Kivu ambayo ndiyo Rwanda iliyokuja kuunganika baadaye na Burundi. Hivyo wale waseminarista waliokuwa wameshafika mwishoni wawili wa Rwanda, Askofu Hilt kwa sababu alikuwa amehamishiwa kule Rwanda, akawapeleka kwenda kuwapa upadre kule nyumbani. Hivyo wale hawakupewa Rubya, lakini ni wale wanao vile vile ni matunda kabisa ya seminari ya Rubya. Ni mapadre wawili wa Rwanda ambao ni matunda kabisa ya seminari ya Rubya. Nao ni Padre Donati Leberao na Padre Baltazar Gasuku, ambapo wale wa kwetu walipewa upadrisho tarehe 15 Agosto mwaka 1917, wao walipewa tarehe 7 Oktoba mwaka 1917. Hivyo walikuwa wote mwaka ule ule wakapata upadre. Hivyo na Rwanda leo wanaadhimisha na wenyewe miaka 100, miaka 100 ya upadre. Na hata tunapoadhimisha sisi tumewaalika, tunatumaini watakuja. Tunatumaini wakuja, tuje tuadhimishe nao. Nao wakiadhimisha tunatumia na sisi kwenda kule kuadhimisha pamoja nao, kwa sababu ni kama mapacha waliopata upadre, mapadre wa kwanza wa Rwanda na mapadre wa kwanza wa Tanzania bara, wote ni matunda wa seminari ya Rubya. Baada ya kuona hiyo, labda ningekuwa kupitia tu kidogo tu, ningekuwa na muda tungepitia zote kabisa kihistoria rasmi, lakini walau kidogo tu kuona hata sehemu nyingine walifanyaje. Sehemu nyingine walifanyaje. Kwa mfano ukishika shirika la Roho Mtakatifu, shirika la Roho Mtakatifu, Padre Longman mwaka 1937 alianzisha seminari ya Mtakatifu Petro. Alianza seminari ya Mtakatifu Petro kule Morogoro, ambayo baadaye alikuja kuiweka vizuri pale Bagamoyo mwaka 1939. Akaweka seminari ya Bagamoyo pale ndipo ilianzia. Na bahati mbaya majengo ambapo ilianzia seminari ya Bagamoyo sasa sio sehemu ya misioni, ilipelekwa na serikali. Lakini bahati nzuri sanamu ya Mtakatifu Joseph bado iko pale. Ilikuwa inatumika kama ezami, ilitumika kama kwa vitu vingi sana pale. Iko pale pale karibu na misioni ile ya Bagamoyo ambayo ilikuwa ni seminari. Na shule hiyo iliitwa Seminari ya Mtakatifu Mikaeli, Ilikuwa shule ya wavulana, ila baadaye ikahamishiwa kwenda Morogoro. Ikahamishiwa kwenda Morogoro kwa ajili ya waseminari. Walipoanza ilikuwa ni mchanganyiko mchanganyiko, lakini walipoona iwe ya waseminari peke yao wakaihamisha kwenda kule Morogoro. Na pale haikutosha, wakairudisha tena Bagamoyo. Wakairudisha tena Bagamoyo. Hivyo wakati wa vita vikuu vya pili ilikuwa bado kule Bagamoyo, lakini baada ya vita vikuu vya pili wakaona Bagamoyo kwanza hakuna Wakristo wengi sana wa kuweza kutoa chakula na vitu kama hivyo, basi ndipo wakaihamisha rasmi na kuipeleka kule Morogoro, Na seminari hii ya Bagamoyo ilipata mapade wake wa kwanza tarehe 25 Februari mwaka 1946. Wamechelewa kidogo, lakini ndipo ilipopata mapadre wake wa kwanza. Lakini nilivyosema toka mwanzo kwamba wa mapadre wa Roho Mtakatifu matunda yao makubwa yalikuwa Kilimanjaro Moshi. Matunda yao makubwa yalikuwa Kilimanjaro Moshi. Na unapoongea juu ya mapadre leo, mapadre wengi sana wanatoka Moshi, Vunjo, Kilema na kwa namna ya pekee Rombo, wanatoka Moshi. Hata ukienda katika mashirika, mapadre wengi sana wanatoka Moshi. Ndio ilikuwa sehemu kubwa sana, ilikuwa na rutuba sana. Hivyo mwaka 1922 vijana walikwenda pale kuanza kutoka Kilema na Kibosho, waliomba wawe mapadre na wakaanza masomo rasmi. Na mwaka 1925 Askofu Gogati alifungua seminari ya Mtakatifu Yakobo Kilema, ambayo ni seminari maarufu sana na imetoa mapadre wengi sana, hata wa majimbo mengine wamesomea pale Kilema. Mwaka 1925 ndipo seminari ya St. James inajulikana hasa zaidi kama St. James, ingawa kwa Kiswahili ni ya Mtakatifu Yakobo. Na tarehe 9 Aprili 1939 seminari ya Kilema ilipata padre wake wa kwanza Alphonse Mtana. Hivyo ilipata mapadre wao wa kwanza mwaka 1939 seminari ya Kilema. Lakini uzuri ni kwamba baada ya yule padre, kwa kweli Moshi imetia fora kwa mapadre, na tunaishukuru sana, na watawa na wametusaidia sana kuinjilisha hapa Tanzania, na sio Tanzania tu, lakini kuinjilisha hata na ulimwengu mzima, kila mahali unawakuta, kila mahali unawakuta. Seminari ya Kibosho ambayo ni seminari kuu tunaijua leo, ilianzishwa, ilijengwa pale mwaka 1940. Zote ziko ukingoni mwa mlima Kilimanjaro. Ilijengwa pale, na atakavyoeleza baadaye seminari ya Moshi ya Kibosho ile ya Ntungamo na Kipalapala, na baadaye ilipoanzishwa ya Segerea mwaka 67 ziliunganishwa na zikafanya seminari moja ya taifa. Hilo tutaliongelea pale mwishoni. Lakini ndio ilianzishwa ile ya Kibosho, ile ya Kibosho. Na mwaka 1975 Padre nani kule Tanga, Askofu Komba Maurus ndiye alipomtuma padre wa kwanza Gerard Kirambo kwenda seminari, na yule akaja kuwa padre wa kwanza nani kwenda kuongoza seminari yake pale Tanga. Na tukiendelea katika seminari nyingine, twende sasa kusini kule Sumbawanga. Unajua katika sehemu ya Tabora yote kule mahali palipokuwa na rutuba kubwa sana ni Sumbawanga, kuanzia Karema na kuendelea bado mpaka kwenda kule Ufipa. Ufipa ndiyo sehemu moja wapo ambayo ina Wakatoliki wengi sana, ina asilimia kubwa sana ya Wakatoliki. Baadaye ilikuja kushindwa na Umatwengo kule ya ambayo sasa ni Mbinga, lakini ilipokuwa bado haijawa Mbinga, jimbo lilikuwa na asilimia kubwa sana ya Wakatoliki ilikuwa sehemu ya Sumbawanga. Na ilikuwa ni mwaka 1908 ambapo walianza kufundisha wanafunzi Kilatini. Walikuwa na wanafunzi 17, wakaanza kuwafundisha Kilatini pale Karema ambayo yalikuwa makao makuu ya askofu. Na mwaka 1913 askofu alibadili shule ya Karema ikawa seminari ndogo. Ikawa seminari ndogo kwa sababu kabla ilikuwa inafana ni makatekista au ni seminari, ikawa seminari ndogo. Na makatekista akawahamishia Zimba. Na mwaka 1925 maaskofu wakaamua wa Karema na wa Tabora kuunganika, ndipo wakaleta waseminaristi wao kule Kiparapara. Wakaita seminari pale Kiparapara na wakaweka seminari kubwa wale Kiparapara. Kuna historia nzuri nzuri sana. Walihamia Ujiji wakati fulani, mara wakaenda Utinta, mara wakaenda Ushirombo. Hiyo ni historia ndefu sana jinsi walivyohamahama. Lakini muhimu sana ni kwamba mwaka 1925 ndipo pale walipohamia pale seminari ya Kiparapara, na seminari ndogo ya Kaengesa ilikuja kufunguliwa hiyo baadaye mwaka 55, na wakapata mapadre wa kwanza nadhani Kiparapara, kama sikukosea ilikuwa kwenye mwaka 1900 kama 35. Na kule Kigoma kwa mfano, Kigoma kuna stori nzuri sana. Katika katekisimu walikuwa wanauliza, je, Mha, najua Waha ndio wa Kigoma, samahani sana Waha mtaniulia radhi, Mha anaweza kuwa padre? Wakasema Mha, kwa neema kubwa sana ya Mungu, Mha anaweza kuwa padre. Na kwa kweli ilichukua muda mrefu sana kuja kupata padre wa kwanza wa Kigoma. Ilikuwa mwaka 1967 kule Alex Sunzu. Alex Sunzu ndiye alikuwa padre wa kwanza wa Kigoma. Unaona huyo mwaka 1904 na 17, huu mwaka 1967. Na Mbeya padre wa kwanza alipadrishwa mwaka 1939. Alikuwa ni Padre Isidore Mkulima. Hivyo unaona kote kule mapadre kidogo wanaenda, mapadre kidogo wanaenda. Na unapokuja twende kwa mfano kwa Wabenediktini, kusudi tupate walau sehemu zote tatu. Kwa Wabenediktini tumeona White Fathers, tumeona Roho Mtakatifu. Sasa tuje kwa Wabenediktini. Mwaka 1926 Padre Severin Hofbauer waliporudi sasa baada ya vita vikuu vya kwanza, ndio pale Peramiho akafungua seminari. Lakini kwa sababu haikwenda vizuri akaipeleka Kigonzera. Akaipeleka Kigonzera ile seminari mwaka 1936. Na kwa sababu pale walikuwa maseminari wadogo na wakubwa, akaona haiji. Hivyo mwaka 1940 akajenga seminari kuu ya Peramiho. Seminari kuu ya Peramiho imejengwa mwaka 1940. Seminari ya Peramiho ni seminari mojawapo kubwa inayojulikana, seminari ya Wabenediktini. Na tarehe 28 Julai 1943 ndio Wabenediktini walipata mapadre wao wa kwanza wawili, Padre Gervas Ntara na Padre Simon Kapinga. Hivyo naona katika sehemu tatu zote wamepata mapadre. Wa kwanza walikuwa Bukoba 2017 ambao ilikuwa mapema sana, na waliokuja kufuata wengine ilikuwa katika miaka ya 30 na miaka ya 40. Sasa tumeona kwa mbali sehemu zote za upadre, hasa kwa namna ya pekee mapadre wa kwanza ambao tunakuja kuadhimisha miaka 100 tarehe 15 Agosti mwaka 2017, kwa sababu walipata mwaka 1917. Sasa 2017 ndio tunakuja kuadhimisha miaka 100. Sasa ndio sehemu ya pili itakuja tuone kwamba jinsi gani Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linavyoendesha seminari zake, linavyojiunganisha ili tuwe na utaifa katika seminari hizo. Hiyo itakuwa kipindi kinachofuata na ambacho tutakaweza kukiongolea. Nawatakia kila la heri. Tumsifu Yesu Kristo.